Lakini wa ahbib ma shita fa innaka mufariqu, penda utakavyopenda, lakini ipo siku hivyo unavyovipenda utaachana navyo. Hakuna asiyependa, kwa sababu kupenda ni miongoni katika jambo adhimu sana, lakini katika kupenda ni kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukimpenda Mtume, maana yake tutakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maana yake katika sunna adhimu kabisa ni kumpenda Mtume Muhammad katika maisha yetu, lakini pia kuwafundisha watoto wetu adabu na utaratibu wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia kuwafundisha wake zetu, kufundisha jamii kuhusiana na kumuadhimisha na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani hii ndiyo sunna adhimu kabisa na ndiyo sunna kubwa sana katika maisha. Lau kama tutafungamana nayo na tutafanikiwa, wallahi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ndiyo shifaa yetu, siku ambayo hakuna shifaa isipokuwa hiyo. Lakini wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bi, tenda utakavyotenda, ipo siku utalipwa. Chochote unachokitenda, kiwe cha kheri kiwe cha shari, ewe ndugu yangu, liwe jambo la kheri unalifanya. Inawezekana leo hii umejenga msikiti, inawezekana leo hii umejenga madrasa. Ndugu yangu, kwa kufanya hilo, maana yake unapata kheri nyingi sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kumbuka pia, ikiwa kama umejenga baa, umejenga vitu vya haramu, malipo yake nayo pia utakumbana nayo, kwa sababu haya maelekezo Jibril anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mimi nakukumbusha ewe ndugu yangu Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu lau kama Jibril asingalimwambia Mtume maelekezo haya, maana yake kuna kitu kingekuwa kimepungua katika maelekezo ya kumfundisha Mtume Muhammad katika maisha.